Pombe si umenifundisha mwenyewe.
Wewe vipi? Hebu tulia kwanza hapa. Njoo kae kwanza hapa.
Mimi kuna pombe kwa raha zangu.
Ah. Kaa. Wewe nini sasa utakumiza mambo gani tafanyiana bwana? Ah.
Pombe si umenifundisha mwenyewe.
Wenzangu wanao mimi na matatizo bwana. Ah. Hebu tulia, kaa kwanza.
Viazi vyangu hivi kwanza kaniwekea kwenye friji.
Viazi viko wapi? Mna viazi hapa?
Viazi vyangu mimi niwekea kwenye friji bwana.
Hebu tulia basi nawe basi.
Nitulie nini? Pombe si umenifundisha mwenyewe.
Angalia kwa kujimwagia pombe, mwili mzima unuka mipombe. Wewe mwanamke mbona unakuwa hivyo?
Niache kama unitaki niache.
Nikwaje? Hebu kaa kwanza, inuka hapo kaya. Maana inuka wanizingua tu hapa. Inuka basi, mbona kwa hivyo? Hebu kaa kwanza hapo.
Niache bwana, niache, niache.
Ah, huyu mwanamke wanazingua kweli.
Pombe zangu nakunywa mimi kwa raha zangu, niache.
Wenzangu wanaoa wanawake na maana mimi nimepatikana kwa Mungu. Ah.
Mimi pombe nakunywa kwa raha zangu, niache.
Mambo gani tunafanyiana haya?
Kwani umenunulia wewe?
Sasa ndo nini sasa? Mtaa wote wa Masamu, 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 Masamu.
Mimi si ndo star wao hapa Pugu, wewe hujui mimi star wao.
Eti mimi ndo star wao, Pugu yote. Una star gani? Kunuka pombe mwilini ndo star.
Niache maisha yangu.
Ah, wanchafua. Na wako utapika na kubamiza.
Pombe.
Yaani ukitapika na kuzibua hapa hapa mbele za watu.
Kwanza
Hebu tulia kwanza nikwambie wewe, tulia. Asikia nikwambie usichokijua. Hapa nyumbani hapa cha kwanza. Mama wa nyumba ametuchoka. Ametuambia tuhame.
mwenye nyumba gani? Mwenye nyumba mimi hapa. Kuna mtu kanisaidia kuweka tofali, kuweka mchanga hapa au tofali.
He, ama kweli pombe sio chai. Mwenye nyumba ona nyumba hapa.
Nyumba yangu na natamba nayo.
Hata sikia, mwenye nyumba ametuchoka, mjumbe ametuchoka, pia wananchi wa hapa wamechoka, na yote kutokana na tabia yako. Yaani bora hata ungekuwa unakunywa ndio nyumbani umelala kimya, lakini hakuna. Matusi mtaa wewe. Matusi mtaa wote kuni wewe amekuchoka mke wangu. Sasa ngati nafukuzwa, hali ngumu kama hii. Haraka haraka napata wapi mimi pesa kwa kupanga chumba sehemu nyingine? Hata sikia.
Mimi nimekwambia nyumba ya kwangu mimi nimejenga mimi.
Nyumba ya kwako wapi? Hapa kesho tunahama.
Mami mtu.
Anasema hicho.
Mami mtu.
Yaani mama Samu ubadiliki, nikupende vipi mke wangu? Naye yote naongea sasa kama kwamba inakunyanyasa, hapana. Nahitaji tufanye maendeleo mimi na wewe. Mbona mwanzo kuonyesha tabia hii mke wangu? Hii tabia umeitoa wapi? Labda ningekuwa mlevi mimi ungesema labda mume wangu naye ni mlevi anakula, lakini mimi maskini.
Bwana mwanaume wanaongea sana.
Alafu mimi nikiongea naona ongea ndakuja nikuzibue.
Mimi sasa hapa ndo nishachoka. Kwanza ndo ndele zangu kulea hapa. Unaona kama unataka kunichanganya sijui. Mimi hata sikuelewi.
Haya matatizo sana haya. Haya matatizo.
Niache mimi na maisha yangu.
Angalia. Hata aibu huko mtaani umechafuka, michanga mwili mzima. Na bamiza kwenye ukuta kama utoe meno hayo. Wazazi wako watakupeleka hospitali.
Tutaonana baadaye bwana, mimi niache
Utaona baadaye. Na hapa mimi unikute na ama. Kwa taarifa yako utanitafuta.
wao. Najua mwenyewe bwana.
Wenzangu wanaoa wake zamani. Ah! Ni mlamu mshenga, ni mlamu nani maskini ya Mungu. Ah! Hii shida kweli. Mwenyezi Mungu, niondoe katika haya majaribu.
Kaka.
Ah, dada.
Sasa hizi.
Oh, karibu.
Asante.
Karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante, naona unafanya usafi.
Na tu na kina mama bwana. Anataka kila kitu kutengenezewa tu.
Ndio mahaba.
Ah, bwana wewe.
Za hapa kaka.
Kwema hapa kaka.
Dada, hapa ni salama tu.
Wifi yuko wapi? Naona unamfanyia fanyia usafi.
Toka kidogo.
Ah, naona unamfanyia usafi jao.
Naona kama kaelekea.
Sema sasa kaka, mimi hapa mzee nimekuja wangu wangu. Hapana, madam nimekuta wewe mwenyewe. Ndo nashukuru. Bwana, nimesikia tetesi huko mitaani kwa mashoga zangu, marafiki zangu. Shemeji anatongozwa tongozwa, watu anatoa namba za simu ovyo. Anatia aibu. Nikaona ngoja kwanza nije kugusia kaka. Taarifa hizo unazo?
Dada, mke wangu.
Eh.
Mbona kitu nachoniambia kama kinaniingia akilini?
Basi itakuwa kweli. Hem, jaribu kufanya uchunguzi.
Maana kuna kijana mmoja jana nilikuwa napita maeneo fulani hivi bondeni bondeni hapo, wakanisimamisha, akanipa taarifa kama ulizonipa wewe.
Basi kaka, itakuwa kweli. Tatizo yule hujampa mimba. Ungekuwa umempa mimba yule angetulia. Unaona unampendezesha afu watu wanamchukua tu kiboya boya.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Hili swala niachie mimi, nitalifanyia uchunguzi.
Sawa kaka, jaribu kulifanyia kazi kama kweli utajua. Basi ngoja mimi niende, maana nimekuja tu hapa haraka haraka. Nimekuja kukupa hizo taarifa.
Okay, sawa,
Haya, mimi naenda, akija wifi tamsalimia.
haina shida. Ina maana mke wangu ananisaliti au? Mbona mimi mke wangu sijawahi kumkosea hata siku moja? Ni nini kinaendelea hapa katikati? Okay.
Maisha yangu sasa, mali si za kwangu eh? Kwa nini usinipe sasa? Kwa nini haunipi? Why? Eti maisha yanazidi kuwa matamu siku hizi. Watu wanaishi vizuri, wanaburudika. Wapo wengine wanafurahi maisha, wengine wanateseka duniani. Hiyo yote ni maisha, maisha. Hey, maisha ndio maisha.
Mambo ndugu wangu. Poa ndio. Ah, mzima. Niko poa. Niambie. Safi kabisa zako. Sio ndugu wangu. Mimi naweza kuwa nimefeli leo. Sina chakula, unajua tena shemeji maisha magumu.
Naomba basi nikopeshe hata miogo miwili tu. Afu
Lakini unakumbuka nakudai.
mimi hela yako naikumbuka, sawa? Mimi nakuletea kweli, ila kikubwa shemeji yako akirudi akieleweka, mimi nakuletea kweli, sawa ndugu wangu. Maisha ni kuvumiliana. Si unajua tena mjini hapa. Usije ukanifanyia hivyo siku nyingine, unajua tena. Sawa ndugu wangu. Nakuletea. Mimi nikumbuka hiyo, afu mimi sawa madeni. Nakuletea ndugu wangu, sawa? Haya, asante ndugu wangu.
Haya, karibu.
Haya, asante. Wewe kaka vipi, mbona nipige makelele?
Ah, so mambo mzima, uko poa?
Po. Mpo po. Ndio.
Unatoka wapi na unaenda wapi?
Natoka kununua miogo naenda nyumbani.
Alafu mbona umevaa hivyo? Mtoto mzuri kama wewe umevaa vaa hivyo eh?
Ah, kwani umevaa vipi? Wewe unataka nivaeje?
Ulitakiwa uwe Mlimani City wewe, sasa hivi unakula ice cream. Eh, nini?
Miogo.
Uganguruwe siku hizi nyumbani?
Hapana, naenda kula mimi.
Wewe unakula hii?
Ndio, kula.
Ah, mimi mjomba wangu Tabata anakujaga nao na hapa nguruwe hiyo. Unakula wewe?
Ndio.
Ah, au wewe ndo ule mumeo mshamba ule muuza magimbi yule ambaye anakopesha kopesha vipi, si umua si nani yule, kuna siku nimekutana naye juu pale. Ndo huyo eh?
Mume wangu, kwani unamjua mume wangu?
Anapenda kuvaa macheni cheni, sio blazameni, sio tozi, mshamba mmoja tu yule, sio mtoto wa Morogoro yule.
Kwani unamjua?
Anamuonaga onaga tu. Wanangu alishaniambiaga. Alikuwa anasema kuna piskari moja inapita pita, kumbe ndo wewe. Nisikilize sasa. Achana na mshamba ule, twende tukatumie. Wewe utakula magimbi mpaka lini wewe jinsi ulivyokuwepo? Alafu hiyo miogo hiyo sio chakula binadamu. Unakulaje wewe? Kwanza mtoto mzuri kama anakumiliki mua, unakula miogo, wewe unalala wapi? Kwenye kitanda au chini?
Chini.
Sasa wewe unakubali vipi? Weka namba yako. Sawa, ubadilishe vyakula hivyo vyakula unakulaje miogo?
Hapana, mimi mke wa mtu.
Eh? Wewe achana na mshamba ule muuza maparachichi wa nini, atakupeleka wapi yule mua?
Ndio mimi nimempenda sasa.
Yaani mpaka akakopeshe vyombo ndo ule.
Ndio, ndo naishi hivyo.
Ndo umefurahi wewe. Wewe unalala chini kitandani.
Ndio. Chini.
Sasa umelizika na ule mshamba wa nini wewe?
Ndio, nimeridhika naye.
Nisikilize, acha mambo yako wewe. Mweka namba yako hapa nikubadilishie maisha. Wewe mtoto mzuri kama wewe unaanza kukaa kaa na washamba kama wale. Yule muuza genge wa nini wewe? Atakupeleka wapi wewe? Unataka kwenda Dubai utaki?
Sitaki.
Utaki?
Ndio.
Mimi naondoka.
Nenda.
Weka namba yako, acha masiara bwana.
Ah, mimi sitaki.
Sio hivyo. Mbona unanifanyia hivyo wewe? Kujibebisha kote kule.
Ah, mimi mke wa mtu.
Mimi nataka nikubadilishie maisha, masuala ya kula miogo uachane nayo.
Mimi ndo nimeridhika nayo.
Umewahi kula bata? Waini unaijua? Nakupeleka kwenda kula ice cream Mlimani City. Shika.
Ah.
Andika namba yako tukatumie wewe, achana na muuza maparachichi wa nini ule wewe. Wewe atakupeleka wapi mua anakopesha vyombo ndo ule. Wewe mbona ujishangae? Mbona wenzako mjini hapa wapo tofauti na wewe?
Ndo nimeridhika, ndo nimeridhika hivyo alivyo, ndo nimeridhika.
Kula miogo umelizika.
Ndio, ndio.
Alafu sasa hivi unafubaa ukuwa hivyo. Wewe ukuwa hivyo. Rangi inapotea hiyo. Nakupa ofa mara ya mwisho. Una namba ya NIDA? Una passport? Sasa wewe unakaa huku unasubiri, hutaki kwenda Dubai? Eh? Hivi ni chakula gani unachokipenda? Chakula unachokipenda wewe hasa ukila ni kitu gani unachokipenda? Chips. Unataka kwenda duniani utaki? Mimi naondoka. Na kwa chemu wako naondoka. Shika iPhone uweke namba. Unalingalinga nini bwana? Weka namba ya simu. Unalingalinga kati mume anakopesha vyombo mpaka akimbizane na watu kwenye madeni ndo ule. Wewe vipi? Weka namba ya simu na kutumia vocha mwenyewe kunipigia mpaka SMS. Sawa? Achana na ule msha. Alafu ikatupe. Katupe ngoja. Namba yako ina Tigo Pesa?
Ndio.
Unapendaga kula kitu gani kwenye maisha yako uka relax? Ukiachana na miogo unayokula hiyo. Mimi nataka unenepe. Wewe mtoto mzuri kama wewe unamiliki vipi yule, yani yule jamaa yule nimemuona kuna siku. Sasa nisikilize. Nakutumia. Unataka kula nini? Sema usiogope.
Chips.
Chips? Yaani wewe chips ndio umeona kitu cha maana?
Ndio, sasa sisi kwetu tu hazipatikani.
Ah, wewe kweli.
Wewe wa Mkulanga? Yaani chips ndio mwana kitu cha maana wewe?
Ndio.
Nitakubadilisha maisha, ngoja ukale baga pale. Ushaikula mboga mbichi na mikate?
Hapana.
Hiyo ndio inaitwa baga. Inapatikana Mlimani City, wewe hujatembea. Kaa huku huku. Angalia simu yako nimekutumia shilingi ngapi? Angalia hapo simu yako, alafu ukampe na ule mshamba wako mkopesha vyombo ule naye leo ale chips. Wewe usile chips, katafute kuku leo. Sawa? Ila sasa usimwambie sasa mumeo kama nimekupa ile hivyo, mimi namjua. So unajua sawa? Kwa hiyo wewe utafanya mazingira yako hapa, tunaishi kikubwa. Dunia ndogo, kuna kufa. Sasa wewe hangaika na miogo yako. Bye.
Bye.
Sawa?
Sawa.
Sawa? Bye. Pia mimi mwenyewe sawa?
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Kumbe kuna mbonyeo. Ile nyumba mimi lazima ni.
Sijui nani jamani. Mgonga mlango.
Oh, asante.
Oh, baby.
Asante.
Safi kwema.
Vipi?
Safi. Wewe, kauli zako zitakuponza. Kuna mawili, ulete mzigo au ulete pesa yangu.
Kwanza hata usinikumbushe.
Kwa nini?
Yaani nilipotoka tu na hapo kwako. Naingia road. Na bi mkubwa moja hivi anipangisha chumba. Yaani unajua kaniletea mzozo. Yaani kaniletea tembwili. La shangedele sijui kina nani nani wa.
Ikawaje?
Kajazia watu macho kodo rafiki yangu.
Nakusikiliza. Unataka kusema nini?
Mbona nikatisha sasa?
Ah, zungumza, nakusikiliza.
Niliona vile nikaona mambo sio mengi, nikaona itakuwa jau. Patiana nzi, kamzozo. Mimi nikaona
Hivyo wamevurugwa. Hiyo hela nilikupa ukampe mama mwenye nyumba yako, nilikupa ukachukue mzigo.
Oh, asikia ngombe kitu. Wewe unajua kabisa kule mtani kwangu. Mazingira anayoishi mimi. Unajua. Yule bi mkubwa nikaona ananiletea jau. Anaweza kanitolea vikorokoro vyangu afu mwisho siku akavitupa, si unajua? Kaona bwana nimpe 20,000 ile. Ila kama hutojali mimi nikutafutie tu, unasemaje?
Wewe kuna kitu unanitafuta ujue. Hii nyumba unaitaka uitaki?
Mimi napenda, napenda.
Wewe si ndio ulinishawishi?
Napenda.
Eh?
Napenda kweli yani.
Ulinishawishi tufanye hivi ili tufanye hivi. Hii nyumba unaitaka uitaki?
Nyumba naitaka.
Eh, si nataka ukalete mwisho nilokuambia. Tutazinguana sasa hivi. Hiyo hela umempa mwenye nyumba, umeenda kuifanyia mambo yako yasiyokuwa na maana.
Sikia yangu. Sasa mambo gani hapo? Mambo gani?
Wewe unajifanya msela?
Mbona unataka kuanza kuniuza?
Wewe unajifanya msela?
Mambo gani sasa?
Oya, kama hela yangu umeitumia ovyo ovyo, nataka mzigo wangu. Si umenielewa? Nadhani umenielewa hapo ninachokizungumza. Nitakupoteza. Nadhani unajua kama nina roho mbaya. Ya nini?
Sawa. Wewe ndo ashaka. Ndani ya siku mbili hizi mzigo utakuwa umekamilika.
Una uhakika?
Amini usiamini.
Wewe.
Amini usiniamini, mbona unashindwa kuniamini rafiki yangu?
Kauli yako itakuponza, nimekwambia nitakupoteza.
Sasa usianze kunitisha.
Wewe usinitishe.
Hiyo dawa unaleta ulete?
Si nimeomba siku mbili jamani.
Fanya haraka bi mkubwa sio kasikia.
Yote nataka wewe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Nahitaji mzigo.
Fresh nitakuletea kwa hiyo. Naingia mtaani.
Haina haja hata kuingia ndani kwetu tembea.
Wewe kaka wewe. Hey, wewe. Na size kwanza. Kama unakuwa una ruto zako, bora tu utoke uende ukajivutia zako huko urudi. Mama Mwanga sina cha kukwambia. Sijui unanielewa, ana mtoto wake huyo anaitwa Mwajuma. Sijui umenielewa eh? Malaya hatari mpaka ndio imemshinda sasa hivi karudi kwao. Na siku mbili sijui ataka kaenda kudangia wapi ndio hujamkuta. Ana mdomo.
Sasa da mzuri sisteri, sikia nikupangilie. Unajua mimi nimepanga hapa lakini nalipa kodi, silipiwi. Sasa hayo maswala mimi tena mtu kutaka kunizuia nisile fegi, nisile ganja, nisile mtungi, mimi hayo maswala sitayaweza kwenye hii nyumba.
Ndugu yangu. Kwani unavyofikiri mimi nalipa mawe? Mimi nalipa kodi hiyo kakaangu. Lakini nyumba imenishinda, imenifika hapa. Sio umenielewa? Na kila ukitaka mtu kuhama humu ndani uame.
Wewe una muda gani hapa toka uhamie?
Fanya kama unaona kakaangu na miaka hii mitatu. Nyumba imenishinda. Tena imenishinda sana sana tu. Lakini mwanzo kila nikitaka kuhama siami. Na mambo mengi tu kakaangu. Mengine mpaka ya aibu kuongea. Yaani ya aibu.
Yaani kitu kimoja da sister unachokiongea. Unajua mimi toka nihamie kwenye mjengo leo na siku hii, ila hiyo siku ya nne imekuwa kama siku 40 za kumkamata.
Ya nne.
Toka nihamie najua napata shika tu humu ndani.
Kwanza sinisikie. Hizo siku nne unazosema yeye kwako kama 40 bado kaka bado hujasema. Si umeelewa? Si umekuja kakangu hapa na dalili zako safi tu mwenyewe. Kaka zitakupauka. Hii sio nyumba. Na dalili gani aliyokuleta hapa? Kwa sababu madalili yote unapajua. Si umeelewa eh? Mimi mwenzo ninavyokuambia kakangu, nikiwa na hamu ya kunywa bia, natoka hapa mzio na ndawa zangu huko nakata siku mbili siku tatu ndo nazitwika, nikirudi hapa kimya. Kaka, yani umepumzika. Hii sio sehemu. Kweupe kuzimu hakuna nyota kakaangu. Ila nikwambie kitu, usinitaje. Nimekuambia tu ndugu yangu, usitiliana naye kupo. Si umenielewa eh? Mami mwenzi waka hivyo wewe naomba nikuulize swali. Hivyo unaonaje hata usiku ukilala mipaka mipaka inalia tu ovyo ovyo?
Sio kulala.
Eh.
Mimi jana usiku nimeamka nimewasha ndiki yangu moja. Toka nianze kuvuta hivi vitu mimi sijaanza kujiona kama vile. Ila nimekuwa sasa kama naanza kujifundisha kuvuta yani. Unaelewa? Naona ile nimeenda chooni kule saa 6 za usiku, niliamka nimeenda chooni.
Hatari. Yaani hapa. Eh.
Kwanza nilijisikia kama nimeguswa hivi nyuma. Ila nikahisi labda vitu vyangu hivi ninavyotumia.
Aka hata sio vitu vyako. Tena uko chooni huko. Uko chooni unachokisema wewe. Mimi mwenzio niko tayari usiku kakaangu utanisamee tu mwenzio nakunya hata kwenye kisado. Kaka ukienda chooni ndo si ndo kwenye mizimu yake. Sijui ndo kuna meka yake. Sasa wewe ushangae mtoto wake kaolewa ndoa miezi miwili imemshinda, ameachika hazai. Sio unanielewa eh? Karudi yeye mwenyewe mwanae, mweusi kama unavyomuona yeye mwenyewe. Mweusi kama kaniki.
Sasa ina maana mimi huyo mchiza alionileta hapa kwani mazingira ya mjengo yeye uelewi au analeta dharau, anachukulia vinabo.
Yaani mimi ndio ningekopo wewe. Sikufichi, yani kwa sababu mimi si mtoto wa kike, kwa hiyo mtu siwezi kufanyaje kumpazeka eka kupigana sio nini. Yaani sikufichi kwa kwamba kaka uame. Ila kama ndio unaweza kamfuate huyo aliyokuleta hapa kwa sababu atakuwa anajua kwani huyo dalali ikoje.
Kibonge kibonge hivi ana kitambi kitambi afu anaonekana anapenda penda sana hela. Yaani ile mdomo mwingi.
Na ndio dalali yake, na ndio dalali mkubwa wa huyo mtu, si mfupi kama Lingo. Ndio dalali, yani ndio huyo huyo, ndio huyo huyo, ndio dalali yake mkubwa, na nahisi yule pale anawanga naye.
Mfupi mfupi. Sasa mimi kwangu ameyatimba. Mimi mazegelesha mimi sijawahi kuyaelewa. Mimi mwenyewe nimezaliwa mtu na nyama na moyo na unadunda mapigo yote.
Kwanza hapa asije akatusikia mwenzangu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yaani ukimuona siku ukitaka kumletea za kuleta, kwa sababu mimi nakujua kakangu afanya usimuone misuli ipo. Yaani sikiza nikwambie kitu. Yaani usimfanyie vurugu mpaka mimi mwenyewe nipo, kwa sababu mimi na hasira naye.
Yaani kanitumbukiza mimi kwenye shimo. Yaani mwenyewe na hasira naye kama yote. Sasa nikwambie kitu, kaa kwa kutulia. Umbea ndo nishakupa na sio umbea ukweli, ila ndo hivyo sijatumwa tuje kukwambia. Mauzauza utayaona kakaangu. Si umevaa hivi na nini mwenyewe si kipuli mwenyewe kinang'aa kitachakaa hicho. Si umenielewa? Pole sana ndugu yangu, umbea yangu ndo huo na kwa heri. Ila sasa hivi nataka kukuta hivi vitu vyako mko afunga. Ukapitie sehemu nyingine kakaangu. Kwa heri.
Juzi nimepita mtaa chini hapo bondeni hapo. Kuna kijana mmoja alikuona katika mazingira ya kutatanisha kwamba huko mtaani unagawa namba zako. Yaani huko mtaani unatongozwa wewe. Yaani sio mmoja tu, mpaka dada yangu amenifuata hapa kuja kuniambia habari hizo hizo kwamba wewe siku hizi unazurura mtaani, unagawa namba zako, unatongozwa. Mke wangu, huoni kuwa unanitia aibu kwa mtaani? Huoni kama unanizalilisha? Mke wangu, huoni kama unanivua nguo?
Unajua mume wangu, sisi tumekuja huku bado tuko wageni, si ndio? Kwa nikipita mtaani wanajua kabisa huyu ni mgeni, haonekaniki sana huku. Alafu kingine, watu wa mtaa bado hawajaona kwamba ni waongeaji sana. Alafu wanapenda sana kuvuruga vuruga ndoa za watu. Nimeona hilo. Wewe bado hujaliona hilo? Ah, ukiachana na hebu fikiria. Kwani mimi na tuna ugomvi? Kuna kitu haunipi labda hauniridhishi mpaka mimi niende huko kuhangaika na hivi Mungu umeona unanichukulia wewe? Mimi nakupenda, afu mimi nakusamehe. Unajua tena mimi. Au maneno mengine bwana usiyachukulie. Sawa.
Mke wangu, unajua watu watakunyima maneno, watakunyima chakula, lakini maneno hawezi kukunyima. Unaona? Hilo nitakuwa uliweka akilini na nitakuwa uwe nalo makini sana. Sio, unanielewa? Yeah. Hivyo tu.
Unajua nini mume wangu? Si unajua mimi nakupenda. Sasa mimi tena kuanza kusikia maneno huko nje, sijui nini. Sio vizuri, afu naleta nyumbani maneno ya nje huko. Sio binadamu wanavyoongea.
Oh, usije kwa umeanza kunicheti.
Ah, sio kweli. Mimi siwezi kukuchiti.
Mimi kwa vile tu jinsi ulivyo muonekano wako, kwa watu huko nje wanachachao.
Sawa, mimi siwezi nikakuchiti.
Sasa mimi nakuamini sana mke wangu. Sawa? Love you. Karibu sana dada.
Asante kaka, kwema hapa.
Ah, hapa tuko salama kwa kweli. Salama kabisa.
Nilipita juzi hapa nimemkuta wifi. Nilikuwa nimetoka kwenye pilika pilika zangu za kudai vitu vyangu vya kukopesha kopesha.
Ulipita mara moja, aliniambia, alinipa maelekezo.
Ah, nilipita nilikuwa nimetoka zangu kutoka kwenye vidude vya kukopesha kopesha vitu vyangu, sasa nimetoka kufuata madeni. Nikasema ngoja nije kumuona kaka yangu.
Msalimie.
Na madeni yenu haya yasiyoishaga masuala ya vikoba hayo.
Yes, unajua tena mjini hapa bila vikoba bwana maisha hayaendi.
Ah, karibu sana.
Asante. Alafu kaka, vipi kuhusu swala la mtoto?
Kiukweli dada, hata hilo swala mimi mwenyewe linaniumiza sana akili. Yaani kuna muda paka nakosa raha kabisa. Ah, nahisi nitalifanyia kazi.
Sawa kaka, maana naona huu mwaka wa tatu sasa. Kimya na laya ndo laya nyumba mtoto.
Basi sawa dada.
Sawa kaka, mimi naenda.
Ah, kweli.
Haya.
Ah.
Haya. Keja wifi utamsalimia.
Haya.
We mama. Mama.
Oh mwanangu.
Yaani mama, mimi utaratibu wa ndani kwako siuelewi kabisa. Kwanza nataka kujua, hawapangaji wamepanga vyumba, wamepanga ukumbi. Kwa sababu haiwezekani mpangaji akawa na paa ndani kulikoni sisi bwana, sisi ndio wenye nyumba. Yaani mimi tokea natokea huko, yule bi mkubwa pale anakutana anapika matembele ameenea viungo vyote. Tembele na kitunguu saumu mama, tembele na iliki, tembele na karoti. Lakini sisi kule kwetu mpaka Mungu aingilie kati. Na kuja hapa bibi anapika ugali na ana imani, ana vijama vya kuku humo, ana vinini. Sisi maisha yetu ya kuungaunga, lakini umekaa unawachekea. Mimi ni swala silitaki humu ndani. Tena nataka kujua utaratibu umeanza lini? Huko sababu ndivyo kwa sipo ndo nakupenda kichwani. Si ndio?
Eti we mama. Eh? Kwanza inakuwaje upikie ndani mwanangu? Eh? Halafu unajitanua kama nyumba yako hii. Kwa sababu gani lakini?
Mama, samahani. Tena samahanini kabisa. Mimi sikuwahi kuwapa nyinyi maisha magumu. Sawa, kwa kuwa mimi sijawaumba na mimi sio Mungu wenu. Kwani nyinyi mlikuwa hamwezi kupika? Hamwezi kupika. Nyinyi mbona uchawi mpaka kwenye vyakula vya watu jamani? Hapa msichana mdogo sana. Kwani ulisisha uchawi mai? Eh? Yaani unalisisha uchawi na mamako na roho yako mbaya. Shoga yangu vipike vitembele vyako.
Mama, si umemsikia huyu?
Nimemsikia mwanangu.
Si umemsikia eh? Sasa kama nisikize nikwambie, kama hii nyumba ulikopo unaona wachawi inaonekana mwenyewe pia mchawi.
Ananyosha ya kutosha.
Si unanielewa? Huyu mchawi na mimi mchawi na wewe mwenyewe pia uchawi. Kwa sababu ukamjia mchawi bila wewe kuwa mchawi.
Una
Hapa shoga yangu utaondoka mchana kweupe. Yaani haiwezekani wewe ulikuta mara tatu, sisi wenye nyumba yetu tukalikuta mara moja, wewe ungeweza. Ungeweza.
bibi!
Sasa hapa safari na utaondoka mchana bado unapataka.
Bibi, samahani.
Mama mbona kama ya umbwa.
Tena na wewe samahani.
He?
Naomba ongea na mtoto wako.
He? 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 Unanipanda kichwani eh? Unanipanda kichwani eh? Unanijua unijui vizuri.
Nikujue kwa kuwa nani? Mimi nakujua tu kama wewe ni mwanga, tena mwanga sana.
Oh,
Na sikufichini. Hata sasa hivi nipeni kodi yangu. Na ama nimewachoka kwanza, kila siku mnaloga.
unajuaje kama mwanga?
Kaeni, kaeni, mtajijua wenyewe.
Kama mwanga tuna wanga wote. Wewe acha hizo. Kwenda.
Oh, ndio uchawi tu mnang'ang'ania uchawi.
Eh?
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.